Hawa ndio wamezungusha wananchi, wanadanganya Chinese. And we want to remind the CS of Interior ya kwamba hawa Chinese wenye wanatengeneza bypass ya Cheplaskei maili 9 bypass, are they under above the law or they are with like Kenya citizen? Ya pili, we want to tell them we are giving them 7 days. After that, we will not get referred either to the parliament of the Senate or either any government institution. Otherwise, we'll meet on the court. Siku ya leo tunataka kusema hivi, kama sisi wakaaji wa Uasin Gishu, especially Kapseret, hatuwezi kukubali tena watu wachache wakule pesa ya wananchi, na tunataka kukumbusha rais ya kwamba in the next 7 days hakikisha ya kwamba hiyo vice chair ya NLC na huyo deputy director anaitwa Engineer Cherono watoke kwa ofisi ama wa resign in the next 7 days. We will not allow again for them to take us round with a lot of English. Otherwise, na hakuna chochote wanaletea wananchi na kutudanganya kwa magazeti. Tunajua ya kwamba last week on Wednesday, last week tungefanya maandamano, lakini kuna mama anaitwa Abigail alidanganya na akapigia mtu wa media na akamwambia kwamba pesa italipwa last week. Pesa mpaka saa hizi haijawahi lipwa na hatutakubali tena. Ya mwisho, kuna wazee ambao kama huyu ako na miaka 60, shamba lake limechukuliwa na bypass. Saa hizi ataenda wapi? Valuation ilifanywa 2016, lakini mpaka saa hizi no payment have been made. The constitution is very clear. Article 115 and 111. It says that everybody, every person who have been affected by the bypass should be paid immediately with immediate effect with the full amount of money. Otherwise, sina mengi. Otherwise, nataka kukumbusha rais, our deputy president tunampenda, tunataka kuwakumbusha kwamba hawa wawili enye wamejaribu kwa kusupport.